Afu hapa mwanangu kuna siasa.
Tukiwa hapa katika mto Simiyu, ni mto ambao kwa sasa maji yake yamekauka. Ni mto ambao wakulima kwa sasa hawafanyi kazi za ukulima tena kwa sababu ya maji kukauka. Uone kwa ndani jinsi ilivyo. Huu ni mto ambao kwa sasa umekauka mpaka wakulima hili eneo wengine wamepanda alizeti ndani ya huu mto. Tazama jinsi ilivyo.
Nyasi zimeota humo.
Tazama, huu ni mto ambaye maji yake yalikuwa yakauki kabisa, lakini kwa sasa ni tope tu imejaa. Tazama, ona mpaka watu wanazama. Pia nikapata fursa ya kuongea na mwanakijiji mmoja wa hili eneo. Nikapata fursa ya kuongea na mwanakijiji tupate kumsikiliza. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Paulo Sospeter, ni mwenyeji wa bonde hili la Simiyu. Nitaelezea kwa ufupi athari za huu mto kukauka ni kutokana na wakulima kulima pembezoni mwa mto huu. Hivyo wakulima wanapolima karibu na mto, maji yanapokuja, udongo wote unadumbukia kwenye mto na kusababisha udongo mwingi kujaa kwenye mto. Athari za huu udongo ukijaa ndani ya mto kusababisha maji kukauka mapema, na ndio maana unaona kama hizi ukame huu umesababishwa na maudongo.
Ndio. Ndio. Unashauri nini serikali?